Daftari la zamani la msanii kutoka maandishi matatu USA, United States of America, anaitwa Lil Weezy aka Lil Wayne, alilokuwa akiandika mashairi yake back in the days huko miaka fulani hivi 1990, limewekwa sokoni kwa mara nyingine kabisa. Umeona, tunafahamu ni kidogo muda umepita tangu kuwekwa sokoni mara ya kwanza, lakini pesa zake kidogo wakaona hazikuenda kiivo, hazikuwa nyingi, so this time around limewekwa tena sokoni kwa mara nyingine, ambapo pia unahitaji uwe na dola za Kimarekani milioni 5 sawa na bilioni 13.4 za Kitanzania ili uweza kupata daftari hilo. Miaka 5 iliyopita daftari hili lilitangazwa kuuzwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania. Lakini pia kwa upande mwingine inaripotiwa kuwa ndani ya daftari hilo kuna mistari ya ngoma zake mbalimbali ambazo zimeshatoka mpaka sasa hivi na watu wamesha enjoy ngoma hizo. I Feel of course ni ngoma ambayo pia mistari za ngoma ya I Feel ya Lil Wayne zipo kwenye hilo daftari. Alafu kuna ngoma nyingine inaitwa We On Fire, umeona. Na kipindi hicho ambazo zinatoka hizi ngoma alikuwa na kundi moja fulani hivi, wakati hata Lil Wayne bado ni mdogo, ana miaka kama 17 hivi, so alikuwa na kundi moja matata sana USA, ilikuwa inaitwa Hot Boys, umeona. So mwaka 2019 TMZ pia iliripoti kuwa kampuni ya Moments in Time ilitangaza kuuza daftari hili kwa niaba ya mtu mmoja aliyekuwa akidai kuwa alilikuta daftari hilo kwenye gari, ambapo pia gari hilo lilikuwepo gereji wakati likimilikiwa na Cash Money Records, umeona. So daftari hilo lilikuwa limeloa maji kutokana na mafuriko yaliyotokana na kimbunga Katrina, ambapo vitu vyake vingi vilipata maafa kasoro box ambalo lilikuwa na daftari hilo ndani yake, umeona. So kitendo hicho kilipelekea wakili wa Lil Wayne, Lil Weezy kuandika barua ya onyo kwa kampuni ya Moments in Time na kudai kuwa Lil Wayne ndio mmiliki wa daftari hilo na hivyo kijana huyo hana mamlaka ya kuliuza wala kumkabidhi mtu yoyote au kumpa mtu yoyote key namna yoyote, kwani Lil Wayne hakulitupa daftari hilo bali alilipoteza, na kijana huyo aliyeliokota daftari hilo alilificha kwa miaka mingi, na hivyo alionekana kutafuta hela kupitia daftari hilo ambalo Lil Wayne aliandika mistari yake kadhaa kuanzia 1990 huko mpaka mwaka 1999, umeona. So back in the days sana huko, yani ni zamani mno. So baada ya miaka yote hiyo kupita, nenda rudi and stuff like that, mahakamani sio na nini, daftari hilo utalipata kwa kiasi cha bilioni 13.4 za Kitanzania ili uweze kuenjoy mistari ambazo Lil Wayne alikuwa anaziandika. So kama vile unavyolitazama hapo juu hapo, unaona kuna ngoma hiyo ya I Feel, umeona iko pale ndani, We On Fire. So hizo zote ni lyrics ambazo utazikuta ndani ya daftari hilo kwa ujumla. So hii hapa ni Kiswahili TV, ni time fulani hivi ya kupeana ma update za kiburudani. That's why Morning Msafi niko hapa kwa ajili ya kupatia ile kitu wewe roho inapenda, si ndio? So endelea kulink up na sisi always kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea in and out of plus 255. Yeah.